Shaka baba useteri maraboka. Amen. Aha. Kama ndo kwanza unaingia kwenye kipindi ni ukombozi wa nafsi, kipengele cha viuno. Amen. Viuno vya nafsi, fuatilia mwanzo mpaka mwisho, utapata maarifa. Haleluya. Fuatilia mfululizo wa masomo yaliyopita. Kama ndo kwanza unajiunga, utapata maarifa, utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Utakuwa ni mtu wa tofauti kwenye ukoo wako, kwenye familia yako na kwenye eneo lako ulipo. Utakuwa ni mtu wa tofauti, utapata maarifa. Ni Mungu anakusaidia, usije ukasema ni mimi. Ni Mungu anakusaidia. Haleluya. Ni Mungu anakusaidia. Haleluya. Ni Mungu anakusaidia. Haleluya. Aha. Angalia kitabu cha Yeremia 20:12. Tunaendelea. Yeremia 20:12 anasema, lakini e Bwana wa majeshi, wewe wawajaribu wenye haki, waona viuno na mioyo, waona viuno na moyo. Unajua kwamba huyu sawa yuko hapa, ila viuno vilivyo alipotokea ni washirikina. Aha. Anajaribu moyo na viuno, anakujaribu.
Kuabudiwa,
Nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Mungu anajaribu viuno.
kuabudiwa,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wachawi wakikufunga viuno wanakuwa wananajisi kitakachotoka kwako. Jifunze kutoa sadaka ya ukombozi kwa ajili ya uzao wako. Kama wengine wanavyopata mtoto wanaenda kutoa sadaka kwenye mizimu, wanachinja kule, wananajisi uzao wao. Ndio maana ni kifungo cha ukoo. Kama ni ukoo ni walevi, ni walevi, ni walevi, ni walevi. Kama ni washirikina, ni washirikina, ni washirikina. Kama kuna roho ya uchawi, ni roho ya uchawi. Kama kuna kisukari, ni kisukari, ni kisukari. Ukoo. Ndio maana nimekuambia duniani hakuna ukoo uliokamilika. Aliyekamilika ni yule ambaye ana Yesu, ambaye amepata maarifa na kukombolewa. Amen. Ibrania 7, Waibrania 7.
Na utukufu.
Waibrania 7 mstari wa kwanza hadi wa 10, kuna jambo Mungu analisema pale. Kitabu cha Ibrania 7 mstari wa kwanza hadi wa 10 nasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena ni mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Ana baba, ana mama, ana wazazi, ana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Ibrahimu amekutana naye, amemtolea fungu la 10. Nataka uruke mpaka mstari wa 9 na 10, mengine utasoma kwa muda wako. Mstari wa 9 na 10 anasema, tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Kwa maana alikuwa kwenye viuno vya baba yake nani? Ibrahim alipokutana na Melkizedeki akatoa nyara za fungu la 10 pale. Ina maana yeye hajazaliwa, yuko kwenye viuno na yeye alishiriki. Kuna mambo wazazi wanayafanya wewe hujazaliwa na unakuwa unashiriki. Anaenda kuzina wewe unakuwa unashiriki kwa sababu gani? Uko kwenye viuno. Hii concept uielewe, ili unapofanya ukombozi unaanza kuwa na maarifa. Haleluya. Ndio maana unaona tabia zinafanana, zinaleta unajisi. Jambo utakalo kulifanya ulifanye. Yaani unajiadhari ujiepushe na kifungo cha uzinzi au pombe au kulewa, ngoma inakataa. Unahitaji ukombozi. Unahitaji kuingia kwenye maombi ya ukombozi. Haleluya. Kwa hiyo huyu Baba yake anatoa zaka kwa Melkizedeki, yeye hajazaliwa, ila hapa anasema na yeye alishiriki. Kwa sababu gani? Alikuwa kwenye viuno. Wametoa sadaka kwa mganga kienyeji, wewe hujazaliwa. Au wameenda kutafuta mtoto, wametafuta mtoto wamekosa, wameenda kwa mganga wa kienyeji. Hehe. Yule mtoto atakayezaliwa ndio mtoto wa dawa. Kama umefanya hivyo, nafasi iko wazi kwa ajili ya kutubu na kukomboa yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi unayo bado. Aha, Ufunuo 2:23.
Mwenye nguvu
Ufunuo
ni wewe.
2:23 anasema
Sifa
ehe, nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo. Kwa hiyo Mungu anachunguza viuno na mioyo, anachunguza viuno vyako. Hey, hey, anachunguza viuno na moyo, moyo wa kiroho, si huu wa kiroho wa mtu wa ndani, sio viuno hivyo vya mtu wa ndani. Vimebeba uovu gani hivyo viuno? Vile vilivyoko ndani ya viuno vimesha najisika kiasi gani? Kwa hiyo jifunze kutenda mema, jifunze kuomba maombi, jifunze kuwa na Yesu Kristo, jifunze kukabidhi ukoo wako na wanaotoka kwenye viuno vyako kwa Yesu. Haleluya. Ehe, Mwanzo 4:1 mpaka 24. Mwanzo 4, hizi ni habari ambazo nimeshakwambia. Mwanzo sura ya 4 ni habari za Kaini na Habili, bila shaka hizo unazifahamu. Amen.
pewa sifa,
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini, akasema nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo. Kwa hiyo alikuwa mchunga kondoo, Habili akatoa sadaka zilizopendeza kwa Mungu. Kaini akaona gere na wivu, akaenda kumuua ndugu yake Habili. Kumbuka Lameki hajazaliwa, yuko kwenye viuno. Kwa kina Enoko hajazaliwa.
mwenye nguvu ni wewe,
Anapotenda dhambi ya kuua, na wale wengine wameshiriki ambao wako kwenye viuno vyake.
mwenye mamlaka
Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona ile laana inakuja kuibukia kwa Lameki kwa sababu amenyofoka kwenye viuno tayari ambavyo vimenajisika. Hii ndio maana halisi ya ukombozi.
ni wewe,
Yamkini wewe ni mwema, uko vizuri, lakini unashangaa hii tabia mbona hainiachii? Rudi kule.
ni wewe,
Ukombozi, maombi,
kuabudiwa
damu ya Yesu, jina la Yesu, neno la Mungu vitakutoa hapo.
ni wewe,
Haleluya. Unavyotoa fungu la kumi wewe kanisani kwa mchungaji, unatoa fungu la kumi kama kwa Melkizedeki, na watoto walioko kwenye viuno vyako wanashiriki kutoa. Jifunzeni kutenda mema. Mungu anasema tenda mema, msichoke kutenda mema. Unavyotenda mema na walioko kwenye viuno vyako wanatenda. Unapolewa, unapozini, unapoiba, unapodhulumu, na watoto wako wanashiriki, na ukoo wako unashiriki utakaotoka kwako. Haleluya! Ndio maana halisi ya kuokoka na ukombozi na kumpokea Yesu. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo 5:1-3. Mwanzo 5 hiyo hiyo, mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamke na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa. Wametoka kwenye viuno vya Adamu, lakini kumbuka Adamu kashamkorofisha nani? Mungu.
Usitegemee hao waliotokea kwenye viuno wamezaliwa chini ya laana. Bwana Yesu asifiwe. Wamezaliwa chini ya dhambi, tayari mlango wa dhambi ushafunguliwa. Ndio target ya shetani, ndio target ya wachawi, ndio target yao, kwamba wakukorofishe wewe. Wanajua watakaotoka kwako wataendeleza ulevi, wataendeleza uzinzi, wataendeleza ibada za sanamu. Ndio maana wanakunajisi kwamba uwe mwendelezo, yani isikome, iwe ni mwendelezo. Amen. Ndio shabaha ya shetani. Lakini Yesu amekuja kwa ajili yako leo. Yesu amekuja kwa ajili yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yupo kwa ajili yako.
Ni wewe Bwana,
Yesu yupo, damu ya Yesu ipo, neno la Mungu lipo.
ni wewe wastahili
Sema, Yesu nakuhitaji. Ninafahamu kwamba nimenajisika kwa sababu ya laana. Naomba unirehemu sasa na fadhili zako. Naomba nifungue kwenye kifungo cha laana. Naomba nifungue kwenye kifungo cha laana. Naomba niokoe Bwana, okoa uzao wangu, okoa watoto wangu waliotoka kwenye viuno vyangu. Na waombea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Waliotoka kwenye viuno vyangu, na waombea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Waliotoka kwangu, na waombea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo laana kwa damu ya Yesu ninaifuta kwa damu ya Yesu. Hiyo laana naifuta kwa damu ya mwana kondoo. Hiyo laana niliyoisababisha mwenyewe ili kunajisi watoto wangu, hiyo laana iliyosababishwa na wazee, leo kwa damu ya mwana kondoo naomba rehema zako Yesu, naomba niokoe, naomba nikomboe Yesu, damu yako ikanikomboe, jina la Yesu likanikomboe kwa damu ya mwana kondoo, jina lako Yesu likanikomboe, jina lako Yesu likanikomboe, jina lako Yesu likanikomboe kwenye laana ya ardhi, kwenye laana ya ukoo, kwenye laana ya viuno. Ee Bwana Yesu, niokoe Bwana, niokoe Yesu Kristo, niokoe Bwana. Yamkini napitia magumu kwa sababu ya laana ya viuno nilivyorithi Bwana. Ee Bwana Yesu, naomba niokoe, naomba niokoe. Ee Yesu, kile kifungo cha ukoo kilichosababishwa na laana, kile kifungo cha familia kinachotutesa Baba natubia, Baba natubia ile mizimu iliyoshikilia ukoo ili kuendeleza laana kwa damu ya mwana kondoo, nafuta, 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 nafuta kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Kwa hiyo ni maarifa ya neno la Mungu na maombi na sadaka ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wao walitoa sadaka kukufunga, walijitoa na wenyewe dhabihu kukufunga, nawe inakubidi ujitoe mwenyewe, alafu utoe na sadaka yako, alafu uombe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujatoa sadaka unagundua maarifa, unapitia maarifa, alafu unajichunguza we mwenyewe na ukoo wako na familia yako na viuno ulivyotokea, unajichunguza, utaona kuna sababu ya kutoa sadaka. Usije ukatoa sadaka ukasema inaliwa. Hii sadaka inaliwa. Pitia neno la Mungu, pitia maarifa, omba Mungu, alafu chunguza familia yako, chunguza ulikotokea. Utaona kuna umuhimu wa kutoa sadaka ya ukombozi, utaona kuna umuhimu wa kufanya maombi, utaona kuna umuhimu wa kusoma neno la Mungu. Si mwingine ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Namba ya simu kwa ajili ya huduma ni 074 52 83 546. Hii namba unanipata kwa wakati wowote. Nikutakie wakati mwema. Shalom, shalom. Namba ni 074 52 83 546. Nikutakie wakati mwema. Shalom.